Kabisa, lakini karibu sana. We are happy to have you, na wewe ndo owner na founder kutoka Jawabu Chicken.
Asante. E, ndio, ndio.
So, so what do you guys deal with? Maybe kwa kifupi tu utuambie Jawabu Chicken ni nini, mulianza mwaka gani na huwa mnadili na nini pale Jawabu Chicken?
Aha. Jawabu Chicken, tuna deal na kukuza kuku, tunalea kuku na tunajiuzia kuku. So tunasema tuna guarantee quality sababu sisi ndio wakulima. Nalima kuku na nauza na supply. Yeah, sa nasema na what I usually chenye naambianga wateja wangu, I can guarantee quality. Yes.
Kwa hivyo nyinyi mnakuza kuku, mnahakikisha kuku amekuwa, alafu nyinyi wenyewe ndo bado mnauza yule kuku.
Yeah. Tuna shamba. Yeah. Yeah. Tunawauzia wateja direct.
Okay. Ulianza mwaka gani?
Tulianza 2019. Nilianza 2019.
Okay. Ukisema mko na kina nani?
Ehe. Nina team, lakini personally nilianza 2019.
Okay.
Lakini ni ile nasema ni biashara ya kujipata. Ni biashara ya kujipata. Sisi ni wale tulienda shuleni tukaambiwa soma kwa bidii ukue kitu fulani.
Kitu fulani.
Wakili, daktari, you know.
Exactly. Sasa mimi nilienda shule, nilienda chuo, nikafanya BCom Finance, nikafanya na CPAK, nikaingia kwenye benki, nikafanya kazi. Around 2017 kazi ikaisha. Nikaanza kutafuta kazi, kazi haikuji. Nikaona niche mahali nilikuwa naishi Kiambu Road. Nikaona kuna niche mahali ukitaka kununua kuku hupati. Na nyumbani mama alikuwa mahali pale nimeolewa, nilikuwa naona wakilisha kuku za kula. Nikaona naweza anza hii nikuwe na supply wapi huku kwenye naishi. Hapo ndipo nilianza.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo 2017 kazi imeisha.
Imeisha.
Ukawa umekaa pale nyumbani, ukasema kwamba I can actually naweza kuanzisha kazi ya kufuga kuku na vile ambavyo naona mamkwe anafanya kule kwake reserve, nianze kufanya.
Yes. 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 Exactly.
Sasa ukaanza hii biashara 2019 officially.
2019, yes.
Ilikuwaje? Hebu tupeleke, take us back to 2019.
2019, we.
Kwanza maswala ya capital, why did you settle for chicken specifically na si kitu kingine kama bata ama ng'ombe ama nini?
And then now kuna structures pia.
So take us back there.
2019, vile tu nilikuwa nimeelezea mahali naishi kuna hiyo niche. Na nyumbani mama anakuza kuku 100, mia mbili, Kiambu.
Ni wapi hapa sasa? Okay, kwa mama ni Kiambu.
Kiambu. Kwa mama ni Kiambu.
Okay.
Analisha, anajaribu, watu walikuwa wanakuja kuzikujia nyumbani, bei yenye anapata. Na huku kwenye naishi Kiambu Road, ulikuwa unaenda kutafuta kuku kwenye supermarket Thindigua.
Na ni wapi hapa sasa ulikuwa una Thindigua? Okay.
Thindigua. Naenda una the nearest ungepata kuku ya broiler ingekuwa kwenye supermarket, lakini nyumbani huko anauza bei iko chini zaidi, anang'ang'ana kutafuta soko. Then I saw hapa kuna gap. Immediately nikafungua duka. Small, just starting small. Nikafanya hivi, singeweza kulisha kuku mingi, sikuwa na capital. So nilienda kwa farmers, I know farmers kama mama mkwe na wajua. So nilienda, nilikuwa nanunua, nachinja, na kuja kuuza wapi?
Unaleta kwako.
Kwa hii duka.
Mm, kwa duka.
So niliona hiyo niche, niliona hii gap, na nilikuwa najua mahali nitaweza kupata kuku, hata kama nitaongeza kulisha, nilikuwa najua mahali nitapata kuku zenyewe tena niuze. Along the way nikaanza kuona hii ya kununua utapata size ni ndogo, bei, nikaanza saa kuongeza. Nenda nikapata pata, tasema ni loan. Nikaongeza kwenye shamba. Because I think initially nilianza na kuku kama 400.
Okay.
400.
Ambao ulikuwa umeenda kuchukua kutoka kwa wakulima tofauti tofauti.
Ehe. Sasa by then nilikuwa nalisha kuku 400. Nikaona sasa hii 400 itabidi nizi no demand. Hiyo sasa demand nayo ikaanza kuwa. So hata wale farmers nanunulia kuku, unapata saa zingine kuku hawana.
Hawana kuku.
Nikaongeza, nikapata loan, nikaongeza sasa. Nilianza na around 400, nikaenda 800 mpaka wa sasa. Sasa hii tunalisha kuku 9,000.
9000.
9000.
Sasa hebu nikuulize Raquel, mbona wakati umefungua lile duka lako hauko unasema wakulima wakuchinjie tu kuku, wewe uje tu uuze?
Eh, unauza tu kama ishachinjwa tayari.
Kama ishachinjwa. You had to go useme, "Nipatieni kuku nije nilishe, niangalie." Mbona hukuanzia pale ukadecide kuanzia huku kwingine?
Sababu ya consistency. Tuanzie na quality. Quality ya vile farmer huyu amefuga kuku zake, vile amezichinja, especially si ufanya halal. Hii ingine there's a way tunachinja ile rahisi.
Ile mara moja.
Ile mara moja. Hiyo kuku hata ikifika dukani, one thing, kutokota kwake kuko juu. Ukiiangalia sura huku halal unaweza iona tu, iangalia hata bila kuambiwa utaijua. So the quality yenye nilikuwa, sababu ile soko ya Thindigua ni watu wanajielewa. Sasa ilibidi niwa convince quality ipo. So ilibidi mi mwenyewe naenda kwa shamba na nachukua kuku zenyewe, nizilishe, nizichinje. Niko na watu wale sasa nilikuwa nimeshaonesha hivi na hivi ndivyo tunafanya.
Ulikuwa na wachinjaji.
Hata wakati huu tunalisha kuku 9,000, lakini bado soko hatutoshelezi. Inabidi ninunue kwa wakulima wengine kidogo kidogo, na tumanga wale watu kuenda kuzichukua, tunazichinja sisi wenyewe.
Wengine. Ulichukua mtaji wa pesa ngapi? How much was the capital ambayo ulichukua ukaleta pale, alafu ukasema kwamba after sasa maybe umeanza hii kuanza, ulianza bure ama pia you had something small ya kununua wakuku?
I had something small. Tuseme nilikuwa something small. I had around, let's say, give or take, nilikuwa na 200,000 ya kuanzisha duka. Kununua freezer, kubrand, nilikuwa na 200,000.
Ulitoa wapi 200,000?
200,000 nilikuwa na savings na chama. Savings na chama, sababu kwa ile muda 2017 to 2019 nilikuwa nafanya online writing. Lakini nayo I think haikuwa cha kwangu. So nilikuwa na save save. Na pia bwana nikamweleza, I think I remember alinipatia 50.
Mzee alikupa 50.
Alinipatia 50. 150 nilikuwa na chama. Nikaanza na 200,000.
And at what point did you realize kwamba hii biashara sasa inaenda kuscale up? Ni nini that turning point yenye ilikusukuma zaidi sasa?
Aha, let's say 2019 COVID ikaingia 2020. 2020 vile watu wanafunga mabiashara, yetu ilikuwa sababu ujue niko kwa mtaani, niko mtaani. Watu kazi Nairobi town, kazi zimefungwa, watu wameambiwa wakae manyumbani. Sasa manyumbani watu wanakula. Hapo by the way, COVID nasemanga venye kazi zilienda chini, yangu nayo Yangu ilipanda.
Yako ikapanda.
Yangu ilipanda, and that's way for Jawabu Chicken, ours is purely retail. Soko yangu ni wewe na wewe, familia yani. Sababu hiyo ni ile soko nasemanga if you tap into the retail market and convince your customer, hapa ndio natoa kuku yangu, ukipata wateja kama huku kuondoka ngumu. Ni kukuondokea ni ngumu familia, sababu hapo ndo niligundua, you see, for families, COVID kazi zimeisha, watu wana complain, but for me kazi inafaa nini?
Inapanda tu.
Inapanda.
Watu wanasema nenda kachukue kuku pale.
Inapanda. Exactly. Zile Sanford town watu wamefunga, but sasa watu wamerudi wapi? Manyumbani. Lazima watu wale. Ehe.
Okay, sasa hebu tupatie a typical day in the life of Jawabu Chicken. Ukiamka asubuhi, huwa mnafanya nini kuhakikisha kwamba kuku amekuzika vizuri, na maybe mnamkuza, mnamchukua pale kwenda kumchinja baada ya miezi mingapi? And what does a typical day in your life look like?
A typical day, kuamka, sema naamka around 5:30, nitayarishe watoto nione wameenda shule, niingie shambani. Shamba siishi kwenye shamba. Is like around 30 minutes drive kufika shambani.
Hapo hapo Thindigua.
Exactly. Sema around 20 30 minutes drive kufika nyumbani kwenye shamba.
Sasa mimi unajua ni ukiniambia Thindigua samani, naona ni kama tu ni mijengo imejaa pale, manini manini.
Ndio.
So pia huko kuna shamba kama vile Kiambu town kuna?
Hakuna. Naishi mi mwenyewe naishi Thindigua, lakini shamba liko Kiambu. Naelekea kwenda shambani, kuna watu wale wananisaidia kwenye shamba just to make sure kila kitu inaendana, sababu nayo kuku inachukua, is capital intensive. Kulisha kuku tunalisha na 35 days, sababu nayo mi guarantee wateja wangu kuku 1.2 kg average minimum, 1.2 ndio niweze kufikia huyu uzani lazima nilishe 35 days. So muanza kuzitoa na 35 days.
Nina nyumba tatu za kuku.
Za kuku.
Kila 3,000, 3,000, 3,000. Muzilisha na muleta at intervals of 2 weeks. So kila siku nachinja kuku, kila siku nachinja kuku. So kazi yangu asubuhi ni kufika ku make sure kuku zote, sababu huyu akiwa wiki 2, huyu ako wiki 4, huyu mwingine ndio naleta leo, hiyo interval of 2 weeks, ku make sure kila kitu iko sawa, sababu nayo usipokuwa makini upate hizo kuku, you've lost the 3000 birds in a span of a muda kidogo. Iko juu sana. Iko juu. Yes.
Kwa hivyo unahakikisha kwamba kuku ako 1.2 kgs Ndo mchinje.
ndio ni mchinje. Yes.
Na ukichinja, unapima per kg, uniambie kwamba naanza kupima maybe from 450, ama price inakuwa namna gani?
Ah, nayo saa pricing ni ile kukuwa indifferent. Kila mtu anauza kuku yake at a kg. Ni ile unapatiwa kuku ikiwa one, umeambiwa kuku, like generally vile competitors wanasema kuku ni 3, ni 400 a kg. Kwa hivyo ukiingia kwenye ile duka huko sure utalipa pesa ngapi? Akichukua kuku mkubwa aekele utalipa 700. Lakini sisi it's flat, ni 500. Ukiingia kwenye duka, na bado tunafanya online. Actually tuliingia kwenye online delivery. So ile naambianga customer, our chicken is 1.2 kg at 500 shillings. Kwa hivyo ukiingia kwenye duka unajua 500 nakula nini? Nakula kuku.
Nakula kuku.
Standard. So ukikuwa na 500 yako unapata kuku mzima.
Na unaensureje kwamba ume sustain quality na hiyo consistency? Kwa sababu ukisema kwamba 1.2 kgs, una sustain aje? Kwa sababu labda is it the type of feeds zenye unapatia kuku ndo unapatia hiyo quantity ama ni nini? What's that difference?
Ama unawadunga sindano?
Eh, ndo ufike 1.2.
Aya, ama unafanyaje?
Aha. Inalingana na ile chakula unapatia kuku. Yes, sababu kuna a while back, like 2 months ago, nimefanya na kampuni fulani, wacha nisiseme, imenisupply ya chakula ya kuku for 2 years, but along the way waliharibu formulation. So my kuku mwenyewe akiwa 35 days 1.2, lakini si ufanya aje? Leo tunachinja kuku 300, 300, tunachagua wale wakubwa, hawawezi toshana. Leo nikitoa 300 wamebaki, next day wanachaguliwa wale wakubwa. So at the end of the day, of course hazitoshani from day one. Kuna ule atakuwa mkubwa, kuna ule atakuwa mdogo, lakini hiyo aina ya kuchukua wale wakubwa 300, wanachagua wale wakubwa, unapata actually most of the time utapata ni 1.2, between 1.2, 13, 14. Yes. Kwa hivyo hiyo kampuni ya chakula waliharibu formulation, so unapata after 35 days kuku zako ni ndogo, hazijafika 1.2. Naanza kujiuliza ni kifaranga, ni kuku? Ah, 40 day, I remember nilianza kuzitoa na 42 days. A week later ndio nikaita veterinary, ndio akaniambia shida ni chakula, hazifi lakini hazikui. So ilibidi after the 2 years tumepartner na hii kampuni, ilibidi tu niwaambie bye, nikaandamana na wengine. So si guarantee utapata, especially kifaranga na chakula, they can really mess you. So ni kumake sure unakuwa gangari na chakula na kifaranga.
24047 ama 0719739487 kama uko na swali kwake Rachael Nyambura ambaye yeye ni founder owner kutoka Jawabu Chicken, na siku ya leo tunazungumzia ukuzaji wa kuku. Anasema kwamba yeye anakuza kuku, alafu pale vile vile akitoa kuku shambani, yeye mwenyewe ndo bado muuzaji. Kwa hivyo ni mkuzaji na ni muuzaji.
Muuzaji.
Hiyo sasa sisi kama wanunuzi tutajuaje kwamba what we are buying ni kitu ambacho unasikia saa zingine utakwambia mnakula tu chemicals tupu?
Ni chemicals free.
Eh, hizi ni chemicals. So tutajuaje kwamba kuku wako yuko chemical free?
One thing, tuko licensed. Tuko licensed. Na on the other hand unapata kulisha kuku, I think kudemystify hiyo maneno ya kuku kudungwa sindano, the amount of money kununua hii sindano kuidunga ndio inenepe, hiyo it really doesn't make haiwezi leta, do we say, economic sense. Lakini ile kitu inafanyika ni chakula, ni chakula chenyewe cha kuku. Ukitaka kuku wako aharakishe kukua, kuna ile the final inaitangwa finisher pellet. Hiyo ndio inasaidia sasa kukua. Ukiipatia kwa wingi ndio anenepe, Anakufa heart attack.
Ah.
Anakufa heart attack. Ukipatia hiyo finisher pellet ndio tunapatia sasa ikishaanza kuwa kubwa around from 21 days huko kuelekea juu. Ukimpatia sana sababu unataka kuachieve the 1.2 kg na siku kidogo, naye anakufa heart attack. So mortality itakuwa juu. So you need to balance, unatafuta balance. Hizi kuku kuna vile kuna aina ya chakula ziko formulated kutoka akuwe kifaranga mpaka achinjwe. Ukijaribu kutafuta shortcut utaumia, sababu na wewe utapoteza. Utapoteza kuku wenyewe wanakufa sababu hawezi the internal organs haziwezi
Stahimili.
stahimili chakula chenyewe, zinakufa. Utaamka unapata kuku wako wamekufa sababu ya heart attack.
Wameaga.
Sa lazima uweze kupata hiyo balance ya hiyo chakula.
Unatumia dawa gani kumaliza wadudu wa kuku? Huyo ni Clara kutoka Lamu ndo anauliza.
Aha. Niulize tena kutoka.
Unatumia dawa gani kumaliza wadudu wa kuku?
Wadudu. Ile kitu tunafanya especially kwenye nyumba za kuku, kila siku kila wakati tukizitoa, tukichinja kuku zote before tulete lot ingine, we fumigate. Tunaitanga kampuni wanakuja kufumigate against hizo wadudu na kila kitu. So by the time naleta kuku wengine, hakuna wadudu wowote wenye wako ndani. So actually sijaipambana na wao. Sijapambana na wao sababu niliamua kufanya prevention.
Oh, okay.
Prevention badala ya kutafuta ikuwe ni kutibu. Niliamua kufanya prevention. A bit costly fumigation, unatafuta kampuni, especially ukijifanyia hutajua ni gani na gani itaweza kufanya nini kumaliza kama walikuwa, of which ukizoea kufumigate anytime unaondoa kuku wako, make sure una fumigate, hautapata hiyo shida.
Anasema hai anadili aje na mambo ya magonjwa na unafuga kienyeji ama improved?
Aha, hapana, nalisha broiler chicken. Na broiler chicken zinakuanga tusema ni sensitive, yani ni zile kuku kitu kidogo hivi wanakufa.
Ni maBBG.
Kwa hivyo kwa shamba, exactly. Kwa hivyo kwa shamba huwezi changanya. Personally siwezi leta kienyeji na nalisha broiler. Sababu nikileta kienyeji, kienyeji ni vile tu kienyeji ziko resistant. Utapata hata akiwa na ugonjwa atakaa, but ugonjwa wenyewe ataleta kwenye broiler, broiler watakufa.
Broiler agi.
So for tunasemanga ni biosafety.
Biosafety.
Shamba langu ni broiler tu. Na hata kuku, the biosafety standards kwenye shamba, sababu unaona ni 3000 3000 3000. Ukiingia kutoka kwa nyumba, tunaanzanga ukifika ndani lazima tunaanzanga kutoka kwenye wadogo mpaka kwenye wakubwa. Ukitoka kutoka kwa hii nyumba kwenda ingine unabadilisha mpaka mavazi. Hiyo biosafety ndio inasaidia kupunguza magonjwa. Kupunguza magonjwa, biosafety lazima. Na kuchanganya kienyeji na broiler si advisable. Watakumalizia broiler.
So ukisema biosafety, hebu just give us, kwa mtu ambaye haelewi hii biosafety inamaanisha nini?
Haelewi.
Tupatie picha.
Biosafety ni kumaanisha kwenye hizi nyumba za kuku you make sure hakuna magonjwa kutoka nje unaleta kwenye shambani. Assuming nimetoka hapa nimeenda shambani, lazima nibadilishe manguo. Namba 2, kabla niingie kwenye nyumba yoyote ya kuku, unapata tunakuanga na tutasema ni mahali pa kuoshea miguu, na tumeweka maji safi na tumeweka tutasema ni anti, so unapata lazima uoshe viatu kabla uingie.
Kwa hivyo hakuna viatu special kama gumboot mtu maybe atavaa?
Kunazo, especially kama hizi siwezi ingia nazo kwenye kuku. Kuna gumboots hapo kwa kuingia, lakini gumboots zenyewe nikishazivaa lazima nizidip kwenye maji ndio niingie,
Oh, kwa maji.
Udisinfect.
ndio ni disinfect.
Kuna dawa.
Nikitoka kwenye hili nyumba kwenda kwenye nyumba lingine, assuming hii nyumba inaweza kuwa kuna contamination kidogo, nikienda kwa nyumba lingine siwezi enda na mavazi, sababu ujue contamination inaletwa mpaka manguo zenye umevaa, mpaka viatu. So unapata nje ya kila nyumba ya kuku kuna viatu za that particular hiyo nyumba ya kuku na kuna overalls za kubadilisha. Namba 2, hatukubali watu wengine kutoka shamba lingine, shamba zingine, wakulima wengine kuingia shamba yetu. Ni ngumu, ni ngumu.
Ngumu.
Na umeingia pale ndani, umefuata hizo safety instructions zote.
Yes.
Uko na 3000 in one pool. Uta identify aje kwamba huyu ni kama yuko mgonjwa? How do you, labda una check namna gani ndio identify wale the sick ones?
Ukiingia kwenye kuku lazima upige round. Ujue kuku akiona ukikuja lazima asimame anze, wanaanzanga kutoroka. Especially ukipita wataanza kuamka. Utagundua kuna kuku ukipita tu ukiangalia utaona kuna ule mnyonge mnyonge. Ukiona kuku mnyonge mnyonge, hiyo inakuonyesha hapo saa kuna shida. Kuna shida ukipata kuku mnyonge. Sasa tofauti ya magonjwa na ile heart attack. Heart attack utapata kuku amekufa. Mnyonge mnyonge inamaanisha kuna shida. So ukipata kuku mnyonge inamaanisha kitu ya kwanza tunapigia vet, tunakuanga na vets wetu. Sababu inamaanisha kuna kwa nini huyu kuku ako mnyonge, sababu unapata huyo mnyonge ukimweka kando in less than 24 hours atakuwa shakufa. Inamaanisha kuna kitu. Kuna kitu. So lazima ukifika ukitembea asubuhi, hata nikifika, hata lazima upige lap. Ukizunguka ukiona ule kuku mwenye haamki, unajua kuna tatizo. Unajua kuna tatizo. Lazima ukifika, actually ukiingia tu hivi unazungukanga around, unazunguka, zitaamka, zinaanza kwenda kona, zinaamka. Mwenye hataamka unajua kuna shida.
Unajua ni mgonjwa.
Hivyo.
So what happens? Do you seclude them? Unatoa, unaweka different place ama unaacha tu bado anachanganyana?
Ah, utamtoa, utamuondoa. Sasa inamaanisha huo moja sasa utaanza saa kuwa kina, inamaanisha kuna mwingine. So unazunguka sasa ukiwa identify,
Anaweza kuwa na same problem.
Fanya pekuzi.
ukiwaondoa. Unapekua, alafu sasa ndio vet akikuja au ndio atachukua aanze kuangalia shida iko wapi.
Ndio. Na in case kuna high mortality rate, kama 200 of them wamekufa, how do you dispose them? Unachoma ama watu unasema tukule?
Na ishai kufanyika.
Na ishai kufanyika
Aha.
Kwamba kuku wengi wakaaga kipindi kimoja?
wamekufa.
Mwanzo I think there's a time nimeleta kuku kutoka kampuni fulani, nileta 2000, nilipata mortality ya kuku 1,000, sababu wale niliweza kuuza ni 1,000. Shida ilikuwa kuku wenyewe wakiwa vifaranga. Kampuni yenye nilikuwa nimenunulia hizo kuku ndio ilikuwa na shida ya hatchery. So actually in the first 2 weeks nilikuwa nimepoteza kuku 1,000.
Sasa ukawafanyaje?
Au inabidi au ni wale tunakuanga na pit. Pit mbali, sababu shamba kubwa. Pit unaenda unaziweka, unazichoma, ndio ugonjwa huyo usikuje kupata wengine. But I stayed for almost, nilikaa sana bila kuleta kuku wengine kwanza, 'cause I had to fumigate nyumba zote, sababu ningeleta kuku wengine ingemaanisha nini? Wangepata the same same. So ilibidi niliadvaisiwa na vet, sababu shida ilikuwa ni kutoka hatchery ya vifaranga zenyewe ndio zilikuwa gonjwa wakileta shambani. Nizidispose, nizichome kwenye pit, alafu kutoka hapo ni fumigate na niipatie time.
Chicken ndani ya Biashara Tuesday. Hello Radio 47, habari ya mchana.
Nzuri sana Mkamburi Kidogo na Jafe.
Ehe, uko na swali kwa mgeni?
Ya, nina swali. Ya, ukitaka kufuga kuku kama unaweza kuanzia na
Oho.
Kama unaweza kuanzia na
6,000, 10,000.
Elfu ngapi?
Ama 10.
Elfu kama 10. Okay. Anauliza kama unataka kufuga kuku, unaweza kuanzia na kitu kama 10,000?
Yes, unaweza. Unaweza, lakini ndio uanze na kuku 10,000 lazima
Shilingi
Shilingi 10,000.
Shilingi 10,000.
Capital. Yes.
Aha. Kwa weight ya hiyo 1.2 kg, kuikuza kama mi mkulima mwenye amestahimili itanigharimu a maximum of 380 on the maximum. 380. Assuming ni hiyo weight ndogo, inamaanisha hizo kuku atalisha kuku around 27.
Na hizo ni kidogo.
Hizo ni kidogo sababu tunafanya mambo na economies of scale. Ukilisha kuku 27, soko lako ni gani? Soko lako ni gani? Unawauzia pesa ngapi? Sababu
So uta meet demand.
Exactly. Ukilisha kama mi sema average cost ni 380. Ukumbuke niko na economies of scale. Nyumba, stima, gas. Inamaanisha sasa ukilisha kuku kidogo hivi, inamaanisha cost of production yako itakuwa 380, itakuwa 400 and something.
Itakuwa zaidi.
Itakuwa zaidi. Actually, what I usually advise, naambianga mkulima at least anza na 100.
Kuku 100 at least.
Ndio upate output angalau.
Tafuta. Okay.
Tafuta, ndio upate itakupata actually for unless ni ya kula nyumbani, ya kuuza 26 itakuletea hasara.
Haya. Haya. Halo, Radio 47, habari ya mchana.
Halo.
Karibu, tunaongea na nani?
Sasa huyu ni Choero Mkoto mwana mshuma kutoka Pidule mwisho fa.
Haya, karibu, uko na swali kwa mgeni?
Mimi nataka kuuliza hivi.
Eh,
Halo.
Uliza, tunakupata kabisa.
tunakupata ndugu, uliza swali.
Mimi nataka kuuliza hivi, kuku, mimi nafuga kuku.
Ehe.
Bila nafuga kuku, sasa kuku 20, chakula kiasi gani? Halafu kuna ugonjwa ya yenye inashika kwa macho hiyo huwa inanisumbua.
Okay.
Alafu ukienda kununua weight ya kuku tena, mimi ni mchuruzi. Kifaranga ndogo sahii niko naye hata sahii nimenunua kwa shilingi 200, lakini ukipea mkulima kununua anasema anataka kwa shilingi 180. Sasa shida itakuwa wapi?
Okay. Haya, asante. Anasemaje? Cha kwanza kuna huu ugonjwa wa macho huo unasumbua kuku zake. Alafu anauliza unafaa ununue kuku na shilingi ngapi? Ndo roughly how much are you supposed to buy this maybe chicks for ndo uweze ku realize profit.
Roughly.
Alafu tena pia ile bei ya kuuzia mkulima. Mkulima anakuja anakwambia, "Oh, nataka kununua hii pesa," na yeye Na yeye amenunua kiwango fulani.
180. Anataka kudictate price.
Aha, tuanze na ugonjwa wa macho.
Haraka haraka, tuko kama na dakika 1 na sekunde 3.
Haraka haraka. Ugonjwa wa macho sana sana ni wadudu. Kuna wadudu wana, especially wakiletwa na sawdust.
Okay.
Sana sana hiyo naweza mwelekeza atafute vet.
Okay.
Atafute vet. Watamsaidia na dawa yenye atapatia vet atamsaidia zaidi. Number two, usipotafuta soko, ni kama nilivyoanza vile mama mke alikuwa analisha kuku zilikuwa zinampatia actually hasara, sababu ukikujia broker, akikujia kuku kwenye farmer anataka kumkandamiza, atanunua kuku kwa bei iko chini na yeye ndiye atakula faida hata kuliko mkulima. Kazi rahisi, naweza ambia ndugu yangu, tafuta soko. Usikubali kuuzia broker, middleman. Hao ndio wanafanya farmers wanaenda hasara, wanaumia.
Wanaumia.
Tafuta soko, enda kwenyu, kwenye soko la kwenyu, uzia wale wanao tunasema consumer, atafute soko mwenyewe.
Yes.
Usikubali kuuzia broker. Broker ndio wanaangaisha farmers.
Okay.
Eh.
Haya. Finally, ni kitu gani pengine unajua sasa hivi ambacho you wish you knew then when you were starting?
Giving it 100%. Nilipofungua duka nilikuwa na ayo, ni mimi ndo nilikuwa mwenyewe tu hivi kwenye duka. Sikuwa nimetafuta mtu wa kunisaidia kuuza kwenye duka, lakini sikuwa nimeamini hii biashara, sababu tulikuwa tumeambiwa we soma upate kazi.
Ndio.
So sikuwa nimeamini hii biashara itakuja kunikimu. So in the morning nikipata interview, nilikuwa bado natafuta kazi nikiapply CV natuma. Asubuhi naweza pata kuna siku nimeitiwa interview na rauka mbio interview na kuja kufungua kazi yangu saa 5. But the moment nilirealize hii kazi ndio itanikimu, nilipata 360. Yani mambo ilibadilika.
Ukaanza kujitoa,
Nikaanza kujitoa, nikaamini hapa ndio nitapata, nitaomokea.
ndo nitaomokea.
Lakini initially nilikuwa najua hata nilikuwa naifanya 50-50. Ehe, ningeifanya awali ningekuwa nimeenda mbali zaidi.
Okay.
Ehe.
Wewe unapatikana wapi?
Aha, Jawabu Chicken tunapatikana Kiambu Road, Thindigua, Total Thindigua. Na tuko na social media pages, tuko TikTok Jawabu Chicken, Instagram Jawabu Chicken, Facebook Jawabu Chicken, na tunafanya mpaka online delivery. Tuna deliver kila mahali, Mombasa Road, Ngong Road, kwote tunafanya deliveries.
Aya.
Na tunaweza kuguarantee quality sababu sisi ndio tunajilishia kuku na tunawauzia.
Asante sana.
Asante.